Naam, asante. Ni muhimu sana kuelewa kwamba serikali ina mfumo wake wa kikatiba. Kwanza ni kwamba serikali imegawanya mara tatu. Kwanza ni kitengo cha rais, tukakiita executive. Kuna kitengo cha mahakama ambao ndio judiciary ambao sasa tunakiongelea. Alafu kuna kitengo cha utunzi wa sheria ambao ni wabunge, tukiita legislative arm. Sasa hizo tatu ndo serikali. Katika hizo tatu majukumu hayo yamegawanywa, ikawa kwamba majukumu hayo yamegawanywa, ikawa lazima wao watafanya kazi kwa uwiano, lakini pia kwa hali ya mtazamo wa mwingine. Kwa hivyo kuna utendakazi wa kwanza, lazima kuna yale maelewano ya utendakazi, lakini mipaka ipo, ili mradi kwamba mwingine akitenda kazi yake kuna mtu wa kumwangalia. Now ile executive ambayo iko na rais ndo iko labda imepewa mamlaka kipaumbele zaidi. Kwa sababu gani? Ya kwamba wao ndo hupewa pesa zote zinazokusanywa kutoka kwa umma na ile mikopo tunaochukua tukawapa, wakagawanya. Wanagawanyia kila mtu. Kugawanya kwa mwananchi kwa huduma zake, kwa mashule, na pia hizi taasisi zingine ambao ni bunge na pia mahakama pia wanapewa pesa na kutoka kwa serikali kuu. Hivyo basi katika utangamano ule na utendakazi kuna mambo mengine lazima kuwe na uwiano na mambo mengine lazima kutakuwa na mkwaruzano, kwa sababu yule mwingine akawa yampa mipaka yule taasisi nyingine isivuke mipaka, hususan ukiangalia katika uhusiano kati ya jopo la rais executive na mahakama, ambao ndio jambo tunalizungumza kwa sasa, ni kwamba mahakama ndio inasimama katikati ya executive ama kitengo cha rais na mwananchi wa kawaida. Uhusiano ule huo uko hivi: mwananchi haki zake zote za kibinadamu, za kikatiba, zozote ambazo zinaweza kufikiria, haezi yeye kuzifuatilia, huwa ni kitengo cha urais ndio kimepewa mamlaka yale. Lakini kwa uhusiano ule huwa mwananchi anachukua pesa zake, hela zake, anampatia yule rais na jopo lake la mawaziri na serikali yake, ili mradi kwamba huduma ziweze kumfikia. Hasa katika ule uhusiano, kitengo cha urais kina nguvu zaidi kuliko mwananchi wa kawaida ama wananchi. Kwa hivyo maanake ni kwamba yule rais anaweza kumkandamiza mwananchi kwa njia yoyote ile, kwa sababu amepewa mamlaka ya kisheria na kikatiba. Hao ndo mazingira ya kidemokrasia yalivyo. Kwa hivyo ukimchagua rais, umemchagua mtu ambaye atakutoza ushuru. Ukimchagua rais pia umemchagua mtu ambaye utampa maisha yako yote ayasimamie, isipokuwa maisha ya kujilinda wewe mwenyewe kibinafsi, tukaita self defense. Otherwise maisha yako yote yako katika mikono ya rais, katika vile atakavyoashiria na atakavyosema, atakavyojiendeza. Kwa hivyo neno moja linaweza likampotezea mtu maisha, likampotezea mtu mali yake, kwa sababu anaashiria nguvu ambazo zimepewa, na ni nguvu nyingi sana, yani mamlaka makubwa sana katika jamii. Hivyo basi ni lazima kuwa kuna kitengo ambacho kitasimama katikati, ambacho ni malalamishi atakayopelekwa na mwananchi ama wananchi watakavyojiunga, ili mradi kwamba lolote litakalofanyika weze kuamriwa na kumshauri ama kupeana amri ya rais na kitengo chake yaweze kutamatisha ile mipaka ya nguvu vile itakavyoendesha nguvu hizo. Hivyo basi ni kwamba kutakuwa na uhusiano wa uwiano, lakini hasana sana katika utendakazi wa kila siku ni uhusiano wa mkwaruzano ambao watakuwa watakwaruzana, ile friction ambayo itakuwa pale. Na ni muhimu kwa sababu ukiona ya kwamba yule ambaye anatakana akusimamie dhidi ya mtu fulani ama kumwangalia mtu fulani, zile excesses ama nguvu zake anavyoziendeleza kazi zake katika utendakazi wake, yeye ana sauti ya kumkashifu yule mwingine, maana kwamba yuwa kuangalia mambo yako. Kwa hivyo mwananchi atakuwa labda ana hisia za kutendewa kazi ama utendakazi mzuri kwa yule ambaye anasimamia executive. Hivyo mahakama lazima idumishe utendakazi wake kwa kumwangalia mwananchi zaidi kuliko kumwangalia kuelekea kitengo cha rais. Kitengo cha rais kina haki zote na nguvu zake zote, isipokuwa kwamba mwananchi ana udhaifu mkubwa kwa sababu hana haki zozote ambazo ameziweka mwenye. Haki zote zinalindwa na kutimizwa na kitengo cha rais. Naam.
Barabara kabisa mtazamaji, kumbuka endapo ndo kwa sasa unafungua runinga yako ya KBC Channel 1, kipindi ni Zinga kupitia KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, na vile vile pia Good Morning Kenya kupitia runinga yako unaipenda ya KBC Channel 1, na ndani ya studio niko naye wakili na vile vile pia mchanganuzi wa maswala ya kisiasa Bwana George Kithi ndani ya studio, tukiweza kuzungumzia kuhusiana na mitafaruk, mianya, migawanyiko kati ya asasi kuu ya serikali chini ya Rais Daktari William Ruto na asasi nyingine muhimu ya mahakama ikiongozwa na rais wa mahakama ya upeo Bi Martha Koome. Katika muda wa hivi punde, mtazamaji na msikilizaji, kumekuwa na mikwaruzano nipa nikupe, nipa nikupe kati ya asasi hizi mbili. Je, ni wapi palipo kwenda kombo? Bwana Kithi, nikirudi kwako, baada ya mkutano wa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, jaji mkuu Bi Martha Koome, Rais Daktari William Ruto na mwenyekiti wa baraza la magavana Mheshimiwa Anne Waiguru, Wakenya wengi walidhania labda huenda kukatokea suluhu, lakini tu punde baada ya mkutano ule kuna ruling ama uamuzi ulitolewa na mahakama, alafu tena executive ikiongozwa na rais ikaanza tena kurusha madongo. Kwa hiyo mkutano ule ulikuwa ni formality.
Nadhani ilikuwa ni mkutano mzuri kwa sababu ilikuwa ni muhimu jaji mkuu ajieleze. Kujieleza kwake ni kwamba sheria inasema hivi ya kwamba mimi ndio jaji mkuu, lakini huwa haangalii ama hata ashiria uamuzi wa mahakimu wengine. Kwa hivyo jaji mkuu haruhusiwi kisheria kuchukua simu na kumwambia hakimu ile sheria kuhusu mambo ya nyumba na mambo ya askari polisi wetu kwenda Haiti, nataka useme hivi ama uamuzi wako hivi, hata alifanya hilo, na haruhusiwi kufanya hivyo. Rais pia haruhusiwi kumwita jaji mkuu kumwambia mambo ya kesi hizi ambazo ziko pale ambazo tuna interest ama tunao ukaribu wake, ni kwamba tunataka iende hivi. Kwa hivyo mkutano huu sidhani ulijadili mambo ya kesi ambazo zinahusu serikali. Pili, nataka kuambia hivi, wewe kama mwananchi wa kawaida ukishtaki serikali, serikali mbele ya mahakama inajibu mashtaka hayo kama mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo legal personality ama ule ubinafsi wa mtu aliyeshtakiwa akawa kwamba jaji hata mwangalia, hata angalia yule aliyeshtakiwa kama hii ni serikali, kwa hivyo wacha niwe kidogo makini na haki zake nimpendelee. Hivyo serikali ikienda mahakamani kama imeshtakiwa, lazima ijimudu kama mwananchi wa kawaida, ichukue mawakili wazuri na pia ifanye ile research, uchunguzi wa vile itakavyojimudu. Otherwise inaweza kupoteza kesi na pia ikashinda kesi. Ndio sababu haki za serikali kama imeshtakiwa ni sawa na haki za mwananchi mbele ya koti yoyote ile ama mahakama yoyote. Hivyo basi kama kutakuwa na jopo badala ya mahakama ambapo mwananchi wa kawaida hawezi muita hakimu mkuu kumwambia sasa sisi na kesi ya shamba ningependa iende mrengo fulani. Hivyo basi serikali pia haina ruhusa ya kumuita jaji mkuu kando pembeni na kumwambia kuna kesi zangu pale ama kesi zetu, kwa hivyo tuamulie hivi. Hilo haliwezekani. Kwa hivyo haiwezekani kwamba mahakama itakuwa na ruhusa, serikali kuu itakuwa na ruhusa ya kumtafuta jaji mkuu na kuwa na uwiano fulani kwa vile kesi itakavyoendeshwa. Hilo haliwezekani. Haki ya kila mtu na pia ya serikali ni moja ambayo sheria lazima ifuate. Mahakimu pia watatenda kazi yao kulingana na vile utakavyojipendekeza kujieleza mbele ya mahakama. Leta ushahidi, ujieleze, sheria inasema namna ndio kigezo ambacho kitatumiwa. Lakini katika uwiano na utendakazi, kila mtu aelewe kazi ya mwenzake. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu kwamba wakutane ili mradi kwamba Bi Martha Koome ajieleze kwa rais hii sintofahamu inatoka vipi na ni vipi ambavyo utendakazi wa mahakama unafanywa. Lakini kutoka hapo hana ruhusa ya kuchukua simu kusema kwamba basi nimekutana na rais, majaji wangu ambao mnafanya kazi chini yangu, mkiona kesi dhidi ya serikali na waomba ama na washauri ama nawapa amri ya kwamba muwe na kupendelea serikali. Hilo hakulifanya, halitofanywa. Na pili ni kwamba hata akilifanya, jaji ambaye anafanya hiyo kesi anaweza kumkaidi hakimu mkuu. Kwa sababu gani? Ya kwamba hana ruhusa hiyo. Kwa hivyo hakuna mamlaka kama hayo. Ndio sababu kuona kwamba ijapokuwa kulikuwa na ule mkutano, Maamuzi yakaenda dhidi ya serikali, kwa sababu jambo la kwamba aidha serikali ipendelee ama isipendelee, hilo halikuzungumzwa. Lakini pia serikali inaweza kuwa na jopo la kuweza kuwafahamisha mahakimu katika zile tunaweza colloquium ama masomo ambayo yanaendelea kila wakati, kila mwaka, kwa sababu tunao masomo kama hayo, aidha kama si ni mawakili ama majaji, wakaeleza kwamba katika utendakazi wenu kuna ile public interest. Public interest ni kwamba wananchi wanataka kwa maendeleo. Hasa kama unapima hilo, uangalia kwamba ndio sisi serikali, kila siku kutakuwa na serikali, tunaweza kufidia mwananchi wa kawaida, ni mwananchi ndiye ambaye haizi kutufidia. Kwa hivyo mkipima hilo, mkumbuke kwamba hata kama tuna makosa, mturuhusu tunaenda kazi zetu katika hali ya vipimo, ili mradi kwamba mwishowe yule mwananchi, hata kama tunajenga barabara kwa mfano na tumeangusha nyumba ya mtu, usisitishe ujenzi wa barabara, kubali tu mwisho utatuambia tulipe gharama kumfidia yule mwananchi namna gani. Labda ni maelezo ambao wataweza kujieleza katika hali ya utendakazi wa kawaida na masomo, ili wale majaji, mahakimu waweze kuelewa public interest katika utendakazi wa sasa na mazingira tulionayo. Maanake ni kwa mfano, unaweza kusitisha barabara, kumbe ile kandarasi ambayo imewekwa pale ina mipaka yake au makataa, ambapo wananchi bado watalipa gharama kubwa kwa sababu ya ule uvunjaji wa ule mkataba, kwa sababu mahakama imesitisha ama imesimamisha. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima wajieleze, lakini hata kama huo ndo mkataba, serikali pia inaweza kwenda mahakamani na kujieleza kwa mkataba ule ule na kesi ile ile, mazingira ambayo yanajiri, ili mradi kwamba hakimu aweze kuwafahamu vyema kesi inaendelea vipi. Kwa hivyo muhimu ni hivi, serikali ikifika mahakamani haina ukubwa wowote, iko sawa na mwananchi wa kawaida, ijapokuwa kuna ile kuwa irritated kusikia kwamba inakwaruzika, kwa nini watu wanasitisha mipango yangu, mimi na manifesto, najaribu kufanya kazi kwa roho safi kuwafanyia wananchi, na wananchi wenyewe bado wanakuja na kejeli zao za kesi mahakamani na kunisitisha ninavyoendesha serikali yangu. Hiyo ndio demokrasia. Demokrasia si rahisi na ni ghali sana.
Okay.
Na kama umeingia katika jopo kama hilo, kama wewe ni kiongozi, uelewe kwamba lazima kila kitu na uchafu wote utatupwa kama jaa, lazima utarushiwa mawe mengi sana. Ukubali kwamba uongozi ndivyo mambo yalivyo. Naam.
Na asante sana wakili kwa tathmini hiyo ambayo naielezea juu ya swala hili. Lakini kuna wale ambao wanahisi kwamba msaidizi mkuu wa kisheria wa serikali kuu ni mkuu wa sheria, na kwa sasa tukiangalia mkuu wa sheria Justin B. Muturi amewahi kuwa hakimu, amewahi kuwa spika mara mbili, lakini hii mianya yote ya ukosefu wa kufuata sheria kutoka kwa serikali kuu, mbona inaonekana na wakili mkuu wa serikali yuko pale? Kazi yake ni nini?
Wakili mkuu wa serikali, Attorney General, yule anafanya kazi kama afisi ya sheria ya serikali. Vile mimi ni wakili na afisi yangu na nimeajiri wanasheria ama mawakili ambao wananifanyia kazi. Twenda kotini, mahakamani, tukirudi na kutenda kazi ambayo itakuja kulingana na ushauri wa wateja vile wanavyokuja. Vile vile mteja mkubwa wa Attorney General ni serikali, na atafanya kazi kama wakili mkuu na chini yake kuna mawakili wengine. Na akifika mahakamani, representation ama ule uwakilishi utakuwa sawa na wakili mwingine. Hivyo basi haendi mahakamani akiwa na privileges ama hali fulani ya upendeleo mbele ya mahakama, la hasha. Pili ni kwamba yeye pia hupeana ushauri hususan kwa rais. Kwa hivyo kumpa rais ushauri si rais afuate ushauri wako, ni kumwelekeza kwamba kipengele fulani cha sheria kinakuashiri ufanye hivi, na ukifanya hivi itakuwa rahisi, lakini usipofanya hivi, kama kutakuwa na maswali ikifika mahakamani, mahakama itasema hivi na hivi na hivi.
Aha.
Afuate asifuate, sasa hapo ikawa ndo makataa yako yanapofikia kwamba lakini nimempa ushauri. Kwa hivyo akipeana ushauri ile ama opinion ilinafika hapo. Yule rais akichukua microphone, akichukua kipaza sauti na ameona watu, unajua sasa amekuwa mwanasiasa.
Aha.
Ulimshauri jana usiku, lakini leo amekuwa mwanasiasa. Akisema sisi tutawatoza kitu fulani katika hali ya ushuru.
Ndio.
Wewe huko hapo, lakini ulimshauri. Na mara nyingine atasema kabla ushauri, atachukua mahali pa umma aseme kitu fulani na kumbe kinakiuka katiba, kwa sababu kumbuka rais mwanasheria. Kwa hivyo kuna kule kumwelekeza, lakini Mara nyingine labda hapeani ushauri mzuri, hilo ni moja. Pili, akawa yapeana ushauri mzuri lakini haufuatwi. Na tatu, labda ushauri hautafutwi na mambo yanafanyika bila yeye hata kujua. Kwa hivyo ushauri hapeani na ushauri hawezi kumfikia yule ambaye hapeana ushauri kwa sababu haujaulizwa.
Kweli.
Kwa hivyo mazingira yale akawa pia ya utendakazi yapo. Na najua hayo yote yanafanyika. Mara nyingine anapeana ushauri unafuatwa, mara nyingine ushauri hapeani kabisa, mara nyingine yeye mwenyewe ushauri unapeana sio ambao unatakikana kisheria, kwa sababu kumbuka atapeana ushauri lakini yeye si hakimu. Mambo akifika mahakamani yanageuka ya kwamba alivyosema yeye sivyo na haambatani na makubaliano ya mahakama yenyewe. Kumbuka mahakama itasikiza pande zote. Kisha hata kama ushauri ulitoka kwa Attorney General, si eti kwamba utakubaliana na yeye, la hasha. Kwa hivyo Attorney General na kama mimi na wakili mwingine tuko sawa mbele ya mahakama. Mazungumzo yetu ni na ushauri wa sheria tunavyofanya kama tunavyowakilisha wateja wetu, lakini mwisho wa siku ni kwamba serikali itawakilishwa na Attorney General ambaye ni ndiye wakili mkuu wa serikali. Lakini mwisho wa siku lenye kusemwa na sheria itakavyosema ni vile ambavyo mahakama itasema. Na mahakama si Attorney General, mahakama si rais.
Yaani mahakama ni kama referee wa katikati, atakapoamua ndio hivyo, hakuna reverse, hakuna VR.
Atakavyosema lazima lifuatwe. Aidha pia kuna rufaa, lakini rufaa pia ina mwisho. Kwa hivyo utakata rufaa, lakini mwisho utafika mahali itakuwa hakuna mahali kwa kwenda huko mbele. Lazima ufuate vile ambavyo mahakama itaashiria ama itakavyoamri.
Sasa Bwana George Kithi, hata ni vizuri wewe ni wakili huko ndani hapa studio. Tulisema kwamba majaji watatu walikaa na wakatathmini kwamba hakukufuatwa ama hakukuwa na ile public interest katika swala hili la kuweza kuwakata wafanyikazi wa umma wa serikali ule mkato ambao utaenda kwa hizi nyumba za bei nafuu. Na mahakama kumaanisha kwamba kama walisema hakukufuatwa sheria, kumaanisha hichi kitu ni haramu, sio wakili.
Naam.
Lakini bado mimi ni mfanyikazi wa serikali na wafanyikazi wengine mamilioni wanakatwa hizi pesa. Ni kumaanisha kwamba kuna mtu yuko juu ya sheria. Kwa sababu kama sheria imesema kwamba sivyo, lakini bado linaendelea kutekelezwa, inamaanisha nini?
La hasha. Nadhani ni jambo ambalo linatutia kiwewe kidogo, hususan kama mawakili. Lakini nitakwambia hivi kwamba tathmini kubwa nilivyoelewa mahakama, kwanza kuna jambo la public participation ambao umma haukuhusika kama inavyowezekana. Na ni jambo ambalo tumelisema sana mahakama. Nakumbuka tulikuwa ninafanya kesi ile NSSF na iliharamishwa wakati ule kwa sababu ya public participation.
Ndio. Hata ile ya mawale wa CS.
Naam. Lakini nataka kusema hivi, jambo moja ambalo naona linaleta shida ni pia ili hata kama mnafanya kitu illegal kama hicho, kwa sababu mahakama imeharamisha. Juzi nilikuwa na jamaa mmoja ni daktari. Hasa daktari, wajua unaweza fanya kwa hospitali hii kisha ukafanya hospitali ile na ile na ile na unalipwa.
Ndio.
Au na referrals zako na vitu kama hivyo. Sasa kumbuka, ana hiyo levy ya housing levy anakatwa hospitali tatu ambazo anafanya kazi. Sasa unajua wewe ni mtu mmoja, ushuru unatakana uwe wewe peke yako.
Peke yako.
Lakini kwa sababu unalipwa hapa na pale na pale, wakatwa kule na kule na kule, na unaruhusiwa kufanya hizo kazi zote, lakini mbona ukatwe mara tatu?
Tatu.
Na ile pin ya Kenya Revenue Authority ama KRA ni moja tu.
Moja tu.
Kwa hivyo inaonekana kwamba kuna masuala mengi ambayo lazima, yani vitu ambavyo havijawekwa sawia, hususan katika huu ushuru. Pili ni kwamba kama mmeelezewa, unajua kitu rahisi ni kufuata vile sheria inavyofanya.
Ndio.
Ni hivi, ukiingia katika kazi ya umma si kazi yako. Kazi yako unaweza amka pale wakati unavyotaka, unaweza kufanya kazi, unaweza kwenda popote unapotaka. Unajimudu mwenyewe. Ukiingia katika afisi ya umma tunakumudu kama wananchi. Yaani tumekwambia katika afisi hii ukikaa wewe ama mwingine, utakuwa utendakazi wako utakuwa huu na huu na huu. Kwa hivyo ni mkataba sisi na wewe. Wewe ukiingia pale, wewe ni mtumwa wetu. Na tutakwambia fuata sheria namna hii. Tukwambie ndo utende. Hiyo ndio maana public participation. Ya kwamba sisi kwanza tuwe na kongamano letu la kusema sheria hii itakuwa hivi na hivi na alafu ndo tuitume kwa wawakilishi wetu ambao ni bunge. Watunge sheria alafu utatia sahihi, ufuate vile tutakavyosema. Mara nyingine nakasirisha, lakini ndo hivyo, ndo wananchi utafanya nini? Wananchi wenyewe ndo walikuweka pale, kwa hivyo lazima ufuate maadili wanavyokushauri. Hivyo basi, ikiwa wananchi wenyewe, wacha nikwambie, ni vizuri sana kiongozi kupatia kila mwananchi nyumba ya kuishi. Vizuri sana. Lakini wenyewe hawataki. Hawataki. Na wana sababu zao.
Kwa mfano wewe na Leonard Mambo Mbotela, yeye alikaa hapa kitambo, wewe ndo waingia. Mbona Leonard Mambo Mbotela ufikiri kwamba sasa hiyo ataka nyumba? Kwa nini? Kwa sababu yeye aliishi kitambo akatafuta nyumba yake. Yuaishi kule, yuko Kisauni, yuko wapi hujui. Mbona kwa sasa alipe ushuru wa nyumba? Yeye aliishi kitambo akamaliza akastaafu. Wewe ndo wahitaji nyumba, lakini labda sasa wewe mipango yako ni kwamba hutaishi hapa Nairobi, uenda zako Kwale ukimaliza hatamu yako. Kwa hivyo sisi katika itikadi zetu, kwa mfano, tuko mijini kweli, lakini mwisho wa siku tutaenda kwetu majumbani. Kwa nini usinijengee nyumba kule nakotaka kule nyumbani, kama una haja ya kujengea nyumba? Lakini mimi mwenyewe labda nishajenga, mbona usiniulize hilo swali ya kwamba kwa nini isiwe ni mtu hisia zake ama kutaka kwake, yani voluntary? Mbona isiwe hivyo? Mbona iwe unalazimishwa? Ule na ndo maswali ambayo yako mbele ya mahakama. Kwa hivyo si kukaidi kwa mwananchi, lakini mara nyingine ndio kiongozi ana maono ambayo mwananchi hajayaona. Itachukua muda mara nyingine kujieleza mpaka aeleweke. Lakini pili ni kwamba muda kama haujafika mwananchi kukubali ile. Kwa mfano mwananchi anasema nakatwa mambo mengi sana, gharama ya maisha imekuwa juu. Kumbuka tuna mikopo twailipa. Kwa hivyo tutakuruhusu fanya hayo yote, lakini usiniambie nilipe gharama zingine mpaka hili tulitimize. Kwa hivyo uchumi ukirudi sawa, basi nitalipa ushuru. Ndio sababu mwananchi lazima aulizwe maswali yake, ile public participation, aseme uchungu wake uko wapi. Kumbuka kwamba sisi tunakupa pesa kama kiongozi, uchukue zile pesa uzitumie, lakini pesa zetu, uchungu wetu. Kwa hivyo nadhani kwamba ni mazingira ambayo yakiwa yana sintofahamu kati ya viongozi na wananchi, ndio mahakama inaingilia katikati, iseme wananchi malalamishi yao ni haya, tutakusitisha kutenda hili kwa amri yetu mpaka ile siku ambayo utawasikiliza wananchi na yale malalamishi yao. Laiti kama wananchi watasikizwa, labda ile implementation ama vile ambavyo huu ushuru unaendeshwa na mambo mengine mengi, ni kwamba labda kuna fahamu ya ukaribu zaidi ya serikali ya kwamba ndio hili ni jambo zuri, lakini wananchi wanataka hili na hili. Kwa hivyo kuna ile adjustment ama hali ya kumkimu mwananchi, ili mradi kwamba kuwe na uwiano katika vile ambavyo serikali itaendesha mambo yake, maadili na vile mwananchi mwenyewe anavyotaka serikali iendeshe. Kwa hivyo pale lazima kuwe kutakuwa na uwiano. Isipokuwa na uwiano, basi wananchi watakuwa na mtafaruku na viongozi wao. Naam.
Naam, barabara kabisa mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1, unakitazama kipindi Good Morning Kenya kupitia Radio Taifa Sauti ya Mkenya Zinga, ambapo upande wa pili uko naye mwenzangu Dora Manya. Kuna msikilizaji mmoja muita Ndola na kuna Ben Kamuti muita Dola, aitwa Dora huyu bana, lakini hata wakikuita Dola vile vile pia ni pesa. Dora, nitakuwa narudi kwako, labda wananchi pia watataka mwelekezo, wanataka tafsiri labda kutoka kwa wakili ndani ya studio juu ya swala hili. Kwa hiyo watayarishe tu kwamba katika muda usio mrefu nitakuwa narudi kwako, nichukue kama simu mbili tatu hivi, alafu tusonge mbele. Mtazamaji, kumbuka vile vile pia tuko live kwenye mtandao wa YouTube, nenda tu pale utaona kipindi hiki moja kwa moja, na vile vile pia kwenye mitandao yetu ya kijamii @KBC Channel 1 TV, @Radio Taifa FM, @Mwamkondo, @Doramanya, hashtag Zinga, hashtag Good Morning Kenya. Usisahau kwamba AFCON iko KBC. Wakili, kabla ya kusikiliza wananchi wana yapi ya kusema, ikiwa ni 23 dakika itimie saa 3. Rais Daktari William Ruto ambaye ndo kinara wa chama cha UDA kwenye muungano wa Kenya Kwanza pamoja na viongozi wengine, tumemsikia si mara moja kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah wakisema kwamba upinzani ndio una collude na mahakama kuweza kuderail project za serikali. Kuna uwezekano kwamba upinzani wakashirikiana na mahakama kuzuia serikali?
Kuna uwezekano. Uwezekano huo ni kwamba kama kuna mikutano ama uwiano kati ya wapinzani na mahakama, hilo lawezekana, lakini nadhani kwamba na nikubali kusema kwamba ni wazo finyu na lina umbali sana na ukweli. Ukweli ni kwamba kuna wakati ambapo upinzani utalalamika kuhusu mahakama kwa sababu ya mazingira vile yalivyo. Wajua kila siku mwamba ngoma huvutia kwake.
Uvutia kwake.
Hivyo basi mahakama haiko pale kufurahisha watu, hilo tulikubali. Kwa hivyo huendi mahakamani ili mahakama iweze kukufurahisha. Kumbuka tena mahakama na kuna matokeo mawili, upoteze ama uamuzi ukulenge wewe. Wakati umekulenga utafurahia. Sasa tuko na AFCON, timu zetu zinacheza ambao tunashabikia. Sasa watu hulia kwa sababu umepoteza, watu toko na machozi, lakini tutatafuta visababu, utasema referee hivi, kulikuwa na joto, maji hatukupewa, mambo mengi, ukasema tulipewa hoteli mbaya, lakini kupoteza ushapoteza.
Kweli. Ndio.
Ukifika pale mahakamani Na ninavyoona kila siku mimi ni kwamba jaribu sana kila kitu kilete mbele ya mahakama, kisha upate wakili ambaye anajua kueleza pale mahakamani, alafu uyaachie mahakimu mwenyewe. Mara nyingine pia unaweza kuomba Mungu kumpa ile wisdom
Ndio.
mahakama, hakimu aweze kufanya uamuzi wa sawia, lakini haki ni vile ambavyo mahakimu amesema. Narudia kwamba haki ni hakimu alivyosema, the pronouncement alivyosema ndo haki inatendeka. Kwa hivyo haki si wewe upendeleo ama mimi nisipendelee, lakini kutokubaliana mahakama ni kawaida, kwa sababu kuna mfumo wa rufaa. Rufaa ya mwisho ikawa ni mahakama ya upeo, Supreme Court. Ukitokubaliana na Supreme Court ni hivi ya kwamba hakuna haki ya rufaa, na rufaa ni kwa Mwenyezi Mungu, siku moja utamwelezea, lakini ikifika pale tunasitisha mfumo wa rufaa. Hivyo basi lazima ukubaliane na uamuzi wa mwisho. Kwa hivyo uamuzi unaweza kubaliana nao ama ukate rufaa. Ukaendelea kukata rufaa, ikifika siku ya mara ya mwisho, sisi wenyewe ndio tulisema kwamba kuna rufaa ya mwisho ya mahakama ya upeo, sisi wananchi. Kwa hivyo lazima tulikubali hilo. Na pia kumbuka kwamba haki si vile mtu anavyohisi yeye mwenyewe. Haki ni uamuzi utakaofanywa na mtu ambaye hakuwepo wakati mambo yanatendeka, ama makosa yanatendeka, malalamisho yanafanyika. Hivyo kama mahakama haipo pale pa maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo tulikubali hilo. Lakini nirudie hivi ya kwamba katika serikali yoyote ya kidemokrasia dunia hii ni lazima mtu yoyote na serikali ikiwa pia inajumuishwa kwamba ikubali uamuzi wa mahakama wakati wowote, isipokubaliana ifuate mikakati ya rufaa mpaka pale ambapo itakuwa imesitishwa ama ni makataa ya rufaa. Naam.
Naam, swadakta mtazamaji, kabla ya kuingia kwenye ngwe ya mwisho ya kipindi hiki ambapo tutakuwa tunadurusu swala zima la maafisa wa polisi kutumwa Haiti, wakili atupe tathmini yake. Mahakama ilisema kwamba sheria haikufuatwa, lakini rais anasema kwamba kwa vile kuna mkataba fulani wa makubaliano kati ya Haiti, lazima swala hili liwakilishwe. Wanasubiri tu paperwork. Lakini kwa sasa, msikilizaji, nirudi upande wa pili wa redio. Kama nilivyokuambia mtazamaji, hiki ni kipindi cha kipekee katika Jamhuri Tukufu ya Kenya ambacho kinafanyika katika studio tatu. Ni ngapi? Ni nne. Studio tatu, naam, Radio Taifa, alafu tuko hapa kunaitwa Green Production, alafu vile vile pia tuna Studio B. Ni kipindi kinakujia kupitia runinga na redio. Dora Manya, na wala sio ndola wala dola. Wasikilizaji wanasema nini, Dora, upande wa pili?
Naam, shukran sana Rashid. Pamoja na wakili Kithi na msikilizaji, umesikia mahojiano yalivyo. Kwa muda mfupi sana ningepokea simu kama tatu, halafu maswali yako yakaweze kujibiwa. Uwe mchache wa maneno kupitia 0700176699 au 0732745111. Radio Taifa KBC.
Dola.
Yes.
Ni Dominic Muthama, niko Kitanga Machakos.
Yes, Dominic.
Swali langu ni hii. Jaji anaweza kuamua kesi, alafu akuje kate rufaa, na yule jaji mwingine akuje aifutilie mbali. Inamaanisha hiyo kwanza huwa anajui sheria ama inakuanga nini? Na hapo sielewi mimi.
Asante, swali zuri hilo. Mmoja anaamua kesi imeamuliwa, rufaa inakatwa, mwingine anatoa maamuzi tofauti. Tofauti ni gani? Radio Taifa.
Dora, ni Solomon na Wanyesi.
Yes. Yes, Solomon.
Niko Kawangware.
Karibu.
Mimi nataka niulize ama nataka nieleze kuanzia hapo nyuma kidogo, hata kutoka wakati wa huyu Chief Justice mwenye alikuwa wa kwanza ndio Maraga Mutunga, hii shida ilikuwa tu. Tutaamini namna gani mahakama? Kwa sababu unapata rais anasema hii, mahakama wakili wanasema hii, mahakama inasema hii. Haya, tena ukiangalia aswa sana mtu kama huyu seneta wa Busia Okiya Omtatah, kuna uwezekano anatumia mahakama mbaya.
Okay.
Wakili atufanulie. Ni Solomon mwana wa Anyesi.
Asante sana Solomon kwa swali lako. Upo uwezekano seneta wa Busia atumia mahakama vibaya. Nipokee simu nyingine moja, turejee upande wa Rashid, Radio Taifa.
Habari ya asubuhi.
Safi.
Dora, mimi nauliza wakili amesema vizuri sana. Hii mambo ya public participation, Wakenya wamefanya mara ngapi? Na kuna siku wamesikizwa? Ama inakuanga ni wimbo tu, yani ndio tuone kuna kitu inaendelea, sababu Mkenya anatoa maoni, Na maoni haijafanyiwa kazi hata siku moja. Unaona kile wanafanya, wanafanya kinyume na ile maoni. Kwa nini?
Huyu ni Jairus, sio?
Jairus Mkwana.
Asante Jairus kutoka Ngong. Swali lako tumelipata. Nafikiria nichukue nyingine ama nirudi kwako Rashid?
Naam, chukua tu simu, chukua simu.
Safi, wacha nipokee simu zingine mbili za haraka upesi. 0732745111 ama 0700176699. Wasemaje swali lako kwa wakili kwa haraka upesi? Radio Taifa. Pole sana, huyo anatoweka mbio sana. Nafikiri rudi kwako Rashid, alafu ukiwa na muda utarejea upande wa huu wa pili.
Naam, wakili, turudi sasa ikiwa ni saa 3 kasoro dakika 16 kujibu haya maswala, alafu tuingie moja kwa moja kwenye swala la Haiti. Na tukianza na yule wa kwanza, Dominic kutoka Machakos anasema kwamba inakuwaje kesi inafikishwa kwa mahakama kuu, jaji ana interpret hivi, inaenda kwa Court of Appeal, uamuzi unakuwa hivi, inafika kwa Supreme Court inakuwa hivi, kwani hawa mahakimu hawajui sheria?
Naam, labda nieleze na swali zuri sana. Kwanza nieleze kwamba judgment ama uamuzi wa mahakama ni opinion ya yule mtu ambaye anaamua, ijapokuwa ina mshiko wa sheria, kwa hivyo atakalosema itakuwa ni amri ya mahakama, lakini huwa ni opinion anavyotathmini, anavyoelewa. Kama hukubaliana na yeye, unauliza kama vile alivyoamua ni sawa. Kwa mfano, kuna vipengele ndani vidogo vidogo sana, the finesse of the law, ambao ni vipengele vyepesi sana, asipoviona kwa sababu labda ya kugaflika kwa kesi inaweza chukua hata miaka 7, akaangalia kisha akakosa vitu viwili vitatu ambavyo vinakandamiza ndani ya uamuzi atakofanya. Yule ambaye atapata ambao atapewa nafasi ya kusikiza rufaa ni kwamba kwanza atakuwa na experience zaidi, kwa sababu utendakazi wake kwa kawaida huwa ni zaidi. Na pili ni kwamba anaangalia maandiko yalivyo na yale malalamishi yanavyomwelekeza ni wapi ambapo ataangalia yale makosa. Kumbuka kwamba yule atakayesikiza kesi mara ya kwanza hutakuwa na nafasi ya kuangalia kazi yake mwenye kazi yake itaangaliwa na mwingine. Yeye atafanya kazi yake. Alafu kuna yule atakayemsimamia ama atakayeangalia mara ya pili. Kwa mfano kukawa kuna mfanyikazi na supervisor wake. Yule supervisor akawa anaangalia umefanya kazi kivipi, na kwamba atakuelekeza vyema. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na mikakati kama ile, hususan katika mahakama, ili mradi kwamba haki itendeke, lakini itendeke kwa dhamira na uthabiti wa kuchunguzwa hata zaidi ya kwamba imetendeka kwa haki. Kwa hivyo haki haiwezi kuwa na ile guesswork, lazima ifanywe, kisha ikichunguzwa tena ionekane kwamba ni kweli imefanywa, isipofanyika basi irekebishwe ile haki iweze kufanyika. Ndio muhimu wa rufaa. Nadhani swali la pili lilikuwa linaelekeza kwa mambo ya public participation.
Kweli kweli.
Public participation, tuko na shida moja hapa nchini. Hakuna sheria ya public participation. Hakuna. Bunge halijatunga sheria ya public participation. Vipo vipengele hapa na pale kwamba kuna public participation, lakini hakuna kigezo cha public participation ambayo tunaita content ya public participation. Kama kwa mfano katika kijiji kuna ashiria kwamba MCA amesema mimi nitajenga choo, lakini kuna vyoo 7. Kwa hivyo unataka kujenga cha 8 kwa sababu unasema ni cha ufahari. Lakini wananchi wenyewe wanataka ujenge hospitali.
Ndio.
Je, wananchi wakija wakitoa maoni yao wasema sisi tunataka hospitali, hatutaki kile choo. Aidha MCA aseme ni lazima nijenge choo. Je, wananchi wamesikizwa? Kwa hivyo umuhimu wa public participation kuelekeza viongozi ina mshiko gani? Yani ina mshiko gani kwamba ule kiongozi atafuata vile wananchi walivyosema. Public participation kwanza ni kwamba ni lazima ifanyike kwa ukubwa ya wale washikadau katika hilo jambo. Kwa mfano mambo ya matangazo, KBC isikizwe na vyombo vingine vya habari visikizwe, labda shule na wale ambao wako katika jopo hilo wasikizwe. Kama ni mambo ya sheria utasikiza kwamba utasikiza wananchi, pia utasikiza mawakili. Kwa hivyo public participation setting, kila mtu asikizwe, ni wale washikadau wanahusika ambao watakuwa wasiposikizwa jambo likitendeka wanaweza kuathiriwa, watakuwa affected. Na jambo lingine pia ambalo ni muhimu ni kwamba utakalosema labda je lina kandamiza ama lina mshiko kwa yule anayekusikiza ambaye ndiye atafanya uamuzi. La, Kwa sasa hakuna. Ndio tukasema kwamba lazima sheria ibuniwe, tujue maana public participation na itakuwa na mshiko gani kwa mwananchi. Kwa hivyo utakumbuka kwamba malalamishi ya kama vile msikilizaji alivyosema, ni ukweli kwamba sisi twaenda twaitwa kwa public participation. Kwanza mara nyingi hawaitwi, lakini wakiitwa wakienda ni kwamba tutakayoyasema twasema tu, lakini twampigia mbuzi gita ya kwamba hatusikizwi. Ni maneno ambayo twayasema, lakini hisia zetu tusikizwe tu, lakini baada hapo watu wanafuata mambo yao. Kwa hivyo labda muhimu ni kwamba hatujakuwa na sheria ya kumudu public participation na maana yake ambayo itakuwa labda inamudu na kumweka sawa yule ambaye ataendeleza lile jambo ambalo limehusiana na ile public participation, kwa sababu mwananchi anataka kusema kwamba sauti yake isikizwe. Je, public participation inampa mwananchi sauti? Na mimi jibu langu hapo ni kwamba halimpi sauti moja kwa moja, ni hiari ya yule ambaye anamsikiza na kuchukua ile maoni, aidha kwa uzito ama kutoapa uzito kulingana na mazingira yeye mwenyewe labda ya kibinafsi na labda ya yale mamlaka ambayo yako nao. Aidha mwananchi pia hana mshiko wa kisheria kwa maoni yake anavyoyapeana.
Naam. Swali la mwisho kabla ya kuingia kwenye swala hili la Haiti, kuna bwana mmoja akasema kwamba wakati wa Jaji Willy Mutunga, David Kenani Maraga na Martha Koome, sinema ni hiyo hiyo, shida iko wapi?
Sinema ni hiyo hiyo, na sinema haishi leo wala haitowaisha, wala haitowaisha.
Kaya Kihindi. Ndio.
Hii ni series itaendelea na haina mwisho. Na muhimu wake ni hii ya kwamba aidha kwa sababu executive na judiciary wana mtazamo, wana ile oversight, iko kwamba judiciary wanaambia executive mipaka yenu ni hii, lakini executive pia kumbuka, wanataka kufanya kazi zao. Kwa hivyo kule kusitishwa kwao kuna kama kuwakandamiza kikazi. Kwa hivyo mtafaruku na ile sintofahamu kati ya kitengo cha rais na kitengo cha mahakama utaendelea leo na jadi. Marekani hilo tunaliona kila wakati. Mara nyingine mahakama inakataza ile Obamacare iliyokuja, ilienda mahakamani, vipengele fulani vikaharamishwa na mambo mengi mengine. Hapa kwetu pia, kwa sababu ni mfumo wa demokrasia, ni kwamba kuna serikali itakuwa na utendakazi wake. Ikionekana kwamba ule utendakazi wake hata kama ni sawa, lakini haufuati maadili ya sheria, kwa sababu tuna katiba. Unaweza kuwa unafanya jambo ikawa kwamba ni wazo zuri, idea nzuri, lakini hujapewa uwezo, kwa sababu sheria inasema kwamba usifanye ama kutekeleza uwezo ambao hukupewa, kwa sababu ukitekeleza uwezo ambao hukupewa ni kitu ambacho hunecho, hukupewa. Tukasema kwamba that which is not included is deemed to be excluded. Kama hukupewa basi wewe huna hizo au mamlaka ama huna nguvu hizo. Hivyo ni mradi kwamba, kwa mfano tukiwa tutazungumza kuhusu mambo Haiti, katika katiba sisi hatuwa kufikiria kabisa, labda tabii tulifikiria, lakini hatukufikiria kwamba polisi wetu wataenda nchi nyingine kuweka amani. Hilo hatukulifikiria na hakutuliongea. Kwa hivyo hatukupa mtu mamlaka yoyote ya kuchukua polisi wetu wapeleke. Ni lazima kuna ile internal security, usalama wa ndani. Hivyo ndio tulivyomwambia, ukiwa polisi wewe ni mtu wa usalama wa ndani. Je, mbona unaenda kwa nchi nyingine? Hatukupa mtu uwezo huo. Ikiwa tungelifikiria wakati huo, tungesema labda kuna wakati ambapo ndugu zetu, ama kwa sababu tunaishi katika jumuiya ya madola ama ya nchi na nchi zingine, basi tunaweza kuruhusu polisi wetu kwenda kufanya kazi za nje. Lakini kwa sasa tumesema polisi wetu kwa sababu tunawalipa na pia hawatoshi kwanza. Kwa hivyo ni mambo ambayo na pia kumbuka, wakienda ni hela yetu, taxes zetu ambazo zinagharamia pia huko. Kwa hivyo je, tunataka kwamba pesa zetu ambazo tunazilipa hapa zigharamie watu wa Haiti ama nchi nyingine? Kwa hivyo ni jambo ambalo najua tunalizungumza punde, ni jambo ambalo tunasema kwamba mamlaka ambayo hukupewa usiweze kuyatimiza mpaka wakati ambapo sheria itabuniwa ya kuliwezesha hilo uweze kulifanya.
Wakili, dakika zetu hazinasi, naarifiwa kwamba tumebakia na dakika 5 tu, na umeligusia swala hii la deployment ya maafisa wa polisi nchini Haiti, na kulingana na vile Ilivyo sheria ni kwamba katiba yetu haituruhusu kuweza kutuma maafisa wa polisi nje ya taifa la Kenya, isipokuwa ni jeshi ndio peke yake ina ruhusa ya kupatiwa hivyo, na sana sana huwa inakuja kupitia Umoja aidha wa Afrika ama Umoja wa Mataifa. Na tukilizungumzia swala hili, wengi wanahisi kwamba Kenya alafu haitaki kulaumiwa kwa sababu, wakili, utakubaliana nami kwamba si mara ya kwanza Marekani kuweza kuingilia mzozo wa Haiti, na kila wakiingilia hakuna kinachofanyika. Lakini bottom line, swali ni hili: rais, mahakama juzi ilisema kwamba hakufuata sheria, hafai kufanya vile, na rais ndio mwenyekiti wa baraza la usalama. Kiufupi, je, rais anafuata sheria ama anakiuka sheria?
Na nadhani tulitazame kwa mara mbili na kwa haraka ambayo nilisema kwamba hatuna wakati, ni kwamba nchi ambazo zina uwezo zaidi duniani zina mambo mawili. Kwanza, katika sura ya kidunia zinatakana zione kwamba zinatimiza sheria za kimataifa. Pili, wao huwa na mfumo wa proxy wars, vita vya kuambatanisha, ili mradi kwamba wao wenyewe hawako pale, lakini vita vina ama vile wanavyotaka kufanya wafanyike. Russia ina tuhuma za wale jamaa wa
Wagner wale.
Wagner wale
Mamluki.
na Ukraine wanapigana nchi za Afrika, lakini Russia haiko pale. Lakini tunajua kwamba hivi vita ni vya Russia. Marekani pia hutawaona wao wenyewe wakija wakipigana, lakini kumbuka kwamba tuhuma ni kwamba wanatumia watu tofauti tofauti kutimiza malengo yao. Mara nyingi ni malengo ya kiuchumi. Hivyo ni makosa kwa Marekani kushindikiza kwa sababu ya mkataba. Aidha pia rais labda wakati huo hakuelewa vyema, ama angekuja kutuuliza kama wananchi ama vyombo ambavyo vingempa ushauri. Lakini labda tofauti ambayo tuko nayo hapa ni kwamba tunaenda kwa nchi ambayo Marekani imechukua majukumu, lakini anataka kuyatupa kwetu. Labda tulijipa labda roho ya kutaka kusaidia, lakini kumbuka pale ni gharama fulani. Sisi wenyewe hatujajua. Kwanza hakuna ule uwazi wa nini kitakachofanyika na vijana wetu watalipwa kivipi. Ndugu yako wewe ama mtoto wako achukuliwe apelekwe Haiti. Je, akienda kule akifariki, vifo vitatokea lazima kwa sababu ya hali ilivyo ya mazingira kule. Akija hapa bibi yake na familia yake wataweza kufidiwa kivipi? Kwa sababu acha kuna mjane na pia kuna watoto ambao wameachwa na mzazi wao. Mfumo wa kuweza kuwafidia ni gani? Na pili, je, akiwa sisi tunamlipa mshahara hapa kwetu alafu analinda wengine, hatulindi sisi, halindi usalama wetu wa kawaida. Je, hilo ni jambo ambalo tunalikubali? Kwa hivyo ni maswali ambayo lazima tuyazungumze, hata kama kuna zile international obligations. Wakati wowote ambao kuna sheria ya kimataifa ambayo imebuniwa inaletwa hapa nchini iende bunge, je, tunaikubali ama tutaikubali kwa vipengele gani ambavyo hatutavikubali? Kwa hivyo lazima kwanza tuweze tutathmini hili jambo kama wananchi kisheria, ili mradi kwamba tumpe nguvu rais. Tunaweza kumpa, lakini tumpe nguvu rais aweze kulitimiza. International obligations, majukumu ya kimataifa yapo, lakini we come first, wananchi na Kenya kwanza, si Kenya kwanza serikali, Kenya kwanza, yani wananchi wa Kenya kwanza, alafu kisha majukumu ya wazungu na wahindi na wengine kule nchi zingine, lakini kwanza ni sisi wenyewe kama Wakenya. Kwanza lazima tutimize malengo yetu kulingana na mkono wetu pale unapofika. Tusichukue majukumu ya watu wengine yakawa yetu, kwa sababu hatuliwezi. Dunia ina shida nyingi. Mungu mwenyewe akamleta Yesu kisha tukamuua dunia nzima. Kwa hivyo haiwezekani kwamba sisi tutachukua majukumu ambayo ni majukumu ya dunia nzima. Dunia ni ya Mungu, si yetu. Sisi yetu ni Kenya.
Kenya.
Naam.
Naam, dunia ni ya Mwenyezi Mungu, sisi yetu ni Kenya. Ndiyo kauli ya mwisho ya wakili mchanganuzi wa maswala ya kisiasa Mheshimiwa George Kithi. Uchaguzi uliopita alikuwa kwenye kinyang'anyiro kule Kilifi, sijui mwaka 2027 atarudi ama ataendelea kukuza kampuni zake za uwakili. Mtazamaji, kufikia hapa ikiwa ni dakika 2 zimesalia kuweza kutimia saa 3 kamili. Saa 3 kamili utakuwa unapata taarifa ya habari kupitia KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, kama itakavyoletwa kwenu naye Jona Ngare. Mtazamaji, mimi hapa nimekaa, yangu ni sauti na suti na makeup tu, lakini hii kazi yoyote kuna watu nyuma ya hizi kamera, nyuma ya hizi mikrofoni wanafanya kazi kubwa sana. Niseme Shukran sana kwa idara ya kiufundi ya redio, kwa wale ndugu zangu kutoka CAR, asanteni, na vile vile pia wale mafundi wa mitambo, ndugu yangu Kimani na Clesensia Ndilo, asanteni. Vile vile pia mtazamaji, asante sana kwa wapiga kamera wangu hapa ndani ya studio. Kuna kina dada hapa, kuna kina kaka, shukran sana kwa kazi kubwa. Zaidi ya yote, waelekezi wangu upande wa pili, asante sana Ben Kamuti, shukran sana Mato Njeru na wale wasimamizi wengine walioko studio B. Kwa niaba ya mwelekezi wa kipindi hiki Nancy Kemto na mwenzangu Dora Manya na vile vile pia wakili George Kithi, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Hadi Jumanne ijayo, wakati sawa na huu, stesheni sawa na hii, ila wageni ni Mungu ndo atakayejua. Kwaherini.